Wa kuelewa ni kitu kingine, lakini pia uwezo wa kueleza ulichoelewa ni kitu kingine. Unaweza ukaelewa lakini ukashindwa kuelewesha wengine ulichoelewa. Hivyo ni vitu viwili. Lakini pembeni ya hivi kuna kitu cha tatu. Unaweza ukawa mzima timamu, huna matatizo ya akili na unaelewa kinachosemwa haraka sana, bali mara nyingine yakishaanza kusemwa maneno unawahi kufika, huyu anaenda kusimama pale, na ikatokea hivyo hivyo, uko timamu mzima, lakini ukawa mzito wa kuelewa hata ukisimuliwa kwa lugha ya kwenu. Hata yule jamaa aliyesilimu baada ya kupata maelekezo kutoka kwa Mtume Muhammad, akaelekezwa swala tano na rakaa zake, aliguna mbele ya Mtume mara tatu. Yani unatakiwa uswali adhuhuri rakaa nne, baada ya hapo itafuata alasiri rakaa nne, baada ya hapo itafuata magharibi rakaa tatu, mpaka mwisho. Akaguna, sijaelewa, mara tatu. Hebu unapofikiri wewe, katika sisi wanadamu yupo fasaha wa kueleza kumzidi Mtume Muhammad? Lakini yule jamaa alikuelewa. Yaani yeye kashajizoesha, aelewi ila mashairi, kingine chochote ukimwambia aelewi. Ikiwezekana hata Qur'ani msomee kwa mashairi ataelewa. Hasani akamwambia Mtume, naomba nimueleweshe, ataelewa sasa hivi. Haya, mwambie. Alisema arbaun fa arbaun fa thalathatun arbaun fa thnatani fatilka khamsu. Mtume shaelewa, basi inatosha. Alivyopewa hivyo asema shaelewa, kesi hakuna. Ewa, mimi nimekuelewa. Mimi nimekuelewa sana sana. Si Waislamu wenzangu, tuipende dini, lakini dini nayo ina misingi yake. Anayefaa awe anafaa tu, hata kama macho yako hayampendi. Na kuna watu wanahisi kwa kuwa anaitwa mwanamke hawezi kufaa kwenye lolote. Ummu Salama asingeokoa jamii ile katika lile zogo la Sulhul Hudaybiyah. Alimaliza utata kwenye hema lake Ummu Salama na kumpa ushauri Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si kwamba masahaba walileta fedhuli, walihamanika. Sasa ina maana kuhiji ndo hamna au half time inakuwaje? Tunyoe tuondokeni. Wale wamedua. Mtume karudi kwenye hema, kwa lugha yetu kavurugwa. Anamkuta mkewe anatabasamu. Vipi? Kadha kadha. Aturidu dhalika ya Rasulullah, hilo unalitaka kweli? Wewe ukienda usimwambie kakae kitako anza kunyoa, akili zitashuka. Mtume alipofika kukaa kitako na mwingine hakuna kinyozi hapa, na mimi tayari. Wote walinyoa. Mwanamke naye super, hata sisi tunaye rais wetu mwanamke atatutoa. Sisi tumefahamiana, eh? Huyu anatutoa kubwa, tumuombeeni dua ili hata kama watu wanampelekea maneno sio, Mungu amfunue ambaye kwamba hii mizengwe tu, haya sio. Maanake mtu mwingine anaweza akapewa mizengwe naye akabeba mizengwe, hii nayo shida. So Mungu amegawa. Kuna mtu mwingine akipewa maneno yanapitia machoni ili afike kwenye akili, yanapitia hapa. Mwingine anapita kwenye masikio, mwingine anapita kwenye utosi. Sasa mwingine mpaka ageuke anapita mgongoni. Yaani nakupumzisheni kidogo leo, raha na mvua hii raha.